Naam, hii ni Bipo, bado tupo maeneo ya station. Nipo na mzee wangu, mzee wa kibuyu, mzee Chembela, ni shabiki wa Yanga, aje kutoa maoni yake katika mechi yake ya leo, lakini mechi ya Jumamosi dhidi ya Wiliete pale kutoka Angola. Ni noma sana, itakuwa mechi ya kibabe. Tutazame na kushuhudia mechi zote ambazo zitazoendelea za Yanga pamoja na Simba, wanatuwakilisha kimataifa, bila kuwasahau Singida Black Star na Azam. Hii ni Bipo, usitoke mbali na chaneli yako hii bila kusubscribe na kutoa comment kwa kile kitu ambacho mashabiki wanakizungumza mwanzo mpaka mwisho. Mzee Chembela, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Heli.
Bibi ya jambo?
Uko salama kabisa.
Inshallah. Leta habari zako. Leta habari zako babu.
Bwana, mbona kama una kitu hivi unataka kuzungumza mapema hivi?
Unajua unapokutana na mjukuu wako asubuhi lazima uwe na bashasha ya kuongea.
Ndio. Okay.
Sio anakujia asubuhi babu vipi? Si jambo. Si mimi kwanza Dar es Salaam Young Africa sina tatizo.
Okay.
Sio kama Simba mimi.
Sawa sawa. Bwana Mzee Chembela, Yanga wanaenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji. Benjamin Mkapa. Tumeona namna ya mabadiliko yanavyoenda kwenye timu, rotation yake ya kocha. Unasemaje kwenye mchezo huu? Lakini kubwa zaidi mchezo wa kimataifa, watu hawaitilii nguvu sana mechi ya Pamba Jiji, japo ni mwanzo wa ligi, najua lazima ataeka mashine. Unasemaje?
Basi kwenye kukaa ukaifikiria basi bora Pamba kwa sababu ana pointi 3. Kule sisi Angola tushapita, hatuna matatizo.
Unasema
Angola sisi tushapita. Hatuna mashiko yote hatuna.
kuna watu walikuwa wanaongoza tano wakatoka kimataifa.
Tunataka hizi pointi 3 hizo. Nasemaje? Hao walikuwa sio Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Dar es Salaam Young Africa hiyo ni yake kabisa. Umeona? Kama angefungwa Yanga, basi hapa yule angekuja angefungwa mengi sana. Sio Yanga kashinda alafu yule aje hapa abadilishe, si kweli.
Ndio.
Hilo halipo. Kwa slogan ya Yanga hilo halipo.
Okay. Kwa hiyo sasa nyinyi mmejipanga zaidi kwenye mechi ya Pamba, lakini sio mechi ya kimataifa.
Tunataka pointi 3 pale. Wale sio shakwisha wale bwana. Wale sio wameonekana dhahiri. Wewe kwani hujaangalia mpira babu? Au siku hiyo babu au bibi alikukataza?
Wanaweza
Kubadilika nini bwana wewe? Wabadilike nini?
mpira dakika 90.
Nakwambia ndicho kinachochezwa, lakini kwa wale mimi nilikuwa nahofia sana kutokana na maneno ya Simba walivyokuwa naongea, wale sijui wako hivi, sijui wana wachezaji kutoka Brazil, wana wachezaji sijui kutoka wapi, wanapiga piga kelele sana. Kumbe wale hamna chochote babu. Wenyewe tu wale watoto wa Yanga pale mwanzo walikuwa na wasiwasi yale maneno ya Simba, umeona hiyo?
Ndio.
Maneno ya watu wa Simba yale walikuwa na wasiwasi nayo. Umeona? Lakini weshayaona wenyewe. Wale wakija hapo utawahurumia wale.
Okay.
Wale utawahurumia wale babu. Mimi nakwambia hivyo hivyo.
Sasa mzee wangu, timu inacheza Yanga, lakini watu wanaona kama performance inaanza juu ikifika dakika 25, 28, 30 hivi, performance inapungua, inamaanisha ule uwezo wao walioanza mara ya kwanza unakuwa uko chini. Unasemaje? Na yeye kocha akakiri kweli hayo matatizo yapo kwa wachezaji wake. Wewe unasema mechi imeisha, unasemaje katika hili?
Mimi nasema nakwambiaje? Kwanza nikupe siri moja ya dunia. Ukioa mke alokushaolewa, kumbadilisha tabia ile inabidi utachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ile timu ukaikuta ina information ya timu ya kocha mwingine aliondoka. Kwa hiyo yule bado mambo yake bado hajayaweka sawa. Lakini anayelaumu mwache alaumu. Lakini mimi nasema ile timu iko sawa sana. Iko sawa sana. Umeona? Analaumu wewe mwache alaumu. Kwa sababu information kuichukua na inachukua muda. Mimi ndo maana nakwambiaje Simba wamepotea kwa sababu gani? Nakuja kwa Simba. Yule kocha yule, umeona hiyo?
Ndio.
Kaja amepewa timu nzima iliyofumuliwa, karibuni wachezaji karibuni 20 sijui wangapi. Kawatengeneza, kawafikisha fainali. Umeona hiyo? Matokeo yake wamekuja tena wamebomoa, kaleta watu wengine. Hawajatulia, yani wanamwandikia ma message kwenye simu, sijui wenyewe kwenye Instagram, sijui mitusi na nini. Kwa hiyo yule mzungu bwana Ameona kumbe timu za Afrika mpaka waifunge Yanga tu Tanzania. Kwa hiyo mimi siwezi. Yule kilichomuondoa kwamba Simba wao walimchukua yule kwa ajili ya kuifunga Yanga, na yeye kwake yule alikotoka hana tabia hiyo. Yeye anachotaka kwamba kuchukua kitu. Mechi yenyewe moja tu wanaishikia mabango Yanga. Akaona hawa sio watu wa kukaa na mimi hawa. Si unajua mtu mzungu mtu wa kufikiri.
Hizo za ndani hizo unatupa.
Mimi ndo nakwambia, umeona hiyo?
Ndio.
Wanamtumia message hiyo, wanampigia huyu kiongozi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anamtukana, akaona bloody fucking. Unajua mzungu anapenda kusema bloody fucking. Huyo. Umeona hiyo? Kaondoka. Sasa wale hawaelewi Simba. Ile timu yao ilikuwa nzuri.
Ndio.
Ile timu yao kwa sasa hivi ndio ingekuwa imeshaivya, angechomoa mmoja tu, mmoja, wawili, watatu, kama vile Soas nani na nani, akaongeza wale, kwisha. Angeiacha vile vile. Lakini wao wanakuambia mpaka waifunge Yanga. Anakuambia hili swala mpaka niifunge Yanga mimi aliko ndani ya kichwa changu.
Wameamua watani wako kumuomba kocha wa timu ya taifa Hemed Morocco kuhudumu katika mechi mbili ya ligi ambayo wanacheza dhidi ya Fountain Gate hapo kesho, lakini wana mechi ya Jumapili dhidi ya Gaborone United pale kutoka Botswana. Unasemaje?
Mimi nasema kwa jambo lile, kwa sababu kapewa Simba, sisi hatuna maneno na sisi hatuongeagi. Umeona? Lakini kama jambo lile angepewa Yanga lile, ungesikia jikoni kunaongea nini? Mtu anaacha chakula kinaungua, anaongelea mambo ya Yanga. Umeona? Wale wenzetu wacha wasaidie, lakini Morocco sisi tunamjua.
Ndio.
Wasione kwamba amepata watu mchanganyiko wakamuona kwamba mtu yani mtu bora sana. Yule wakati anaipeleka Namungo group stage, sisi tumempiga. Umeona hiyo?
Ndio.
Sasa tuna ajabu naye gani yule? Mwache akae nayo timu tu. Hatuna ajabu naye sisi.
Naona ajabu naye. Lakini unataka
Wao watulie tu, isije ikatokea tena ile ngoma ikageuka ikaja kushoto. Umeona, wakaanza kulalamika jikoni. Umeona hiyo? Watulie. Wakae jikoni wapike chakula kiivye. Sio kwamba wanaongelea masuala ya Yanga, hapana. Mimi
Kwa mzee wangu, kuna siku uliniambiaga kwamba unatamani kuona Simba naye analeta competition kwako. Kwa namna mabadiliko wanavyoyafanya na mwenyekiti wao wa bodi Magoli anakuambia wanataka kuiga mifumo kutoka baadhi ya sehemu.
baadhi ya sehemu wapi? Wakati sisi tunaongea na wale wa Spain walituona sisi wenda azimu.
Ndio.
Umeona? Lakini timu yoyote bora duniani haiwezi kumuuza mtu tegemezi. Hilo wale ndio walituambia sisi, msimuuze mtu alokuwa tegemezi kwenu, mnafeli.
Ndio.
Umeona? Sasa kama wanataka kuiga wasione aibu.
Ndio.
Wasione aibu. Sisi wote majirani, nyumba hii na nyumba hii watani.
Lakini hajasema kama kuiga kwenu.
Mimi nakwambia wataiga lazima. Hiyo ninakwambia mimi wataiga lazima.
Kwamba lazima aje kuiga kwenu.
Hebu kwanza mpokee huyu, mwambie huyu jamaa hayupo hapa, kaweka simu chaji.
Ndio.
Umeona hiyo? Nasema hivi, ninachozungumza nazungumzaje? Yoyote yule anayetaka kuja kuiga kwetu mwache aige.
Ndio.
Umeona hiyo? Hakuna ubishi. Mboni walikuja Kongo hapa wale nini TV Mazembe nakumbuka eh?
TP Mazembe.
Oh, wanakujaje kuiga kwa Yanga? Wanakujaje kuiga kwa Yanga? Wale wana vitu wameviona kwa Yanga ndio maana wamevifuata kuuliza. Umeona? Kwa hiyo mimi nasema waendelee na Morocco, atawasaidia inshallah. Lakini ninachokwambia kama hawajafumua ile background ya pale na kumtoa yule mtu alotoka Cuba, mpelelezi alotoka Cuba, kama hawajafumua ile na yeye akakaa pembeni, hawafanikiwi chochote.
Ndio. Kwa kumbe kuna mpelelezi kutoka Cuba.
Yuko pale. Sasa wewe habari zinajulikana vipi? Wewe unaweza kuzijua ndani ya nyumba, habari za ndani ya nyumba yangu mimi kama hauna ndugu yako anaishi kwamba yule babu anaishi hivi na hivi na hivi na hivi.
Yule mzee mtata.
Mzee mtata yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi.
Ndio.
Sasa wewe umemsikia Miraji pale alichosema? Kwa nini tunakaa sisi ndani ya cabinet alafu habari zetu zinajulikana kabla? Sasa unafikiri nani anazitoa hizo habari? Wewe unamjua anazitoa? Pale kuna mtu katoka Cuba, tumempeleka Cuba kusomea. Akakae pale Simba tu ili tuinyanyase sasa hivi. Na tutainyanyasa kweli.
Kwenye ligi tunampiga nje ndani. Utakuja kuniambia mimi.
Mzee Chembela, una kitu gani cha kumalizia kuelekea kwenye michezo yako miwili na mchezo wako wa leo pia?
Mimi nasema mchezo wangu wa leo, nawaambia wanachama wa Dar es Salaam Young Africa wasiwe na wasiwasi, timu letu lipo, lile timu la kimataifa, na mchezo wa Jumamosi wale wanakuja kukamilisha tu. Kama ingekuwa inawezekana kukataa wangekataa wale. Umeona? Wenzetu hao huo mchezo wao ndio wana kielele. Umeona? Kwa sababu wale wakija wakichomeka moja, biashara imezidi tena upya. Umeona? Lakini wale hawana uwezo wa kuwafunga Yanga goli 4 bila.
Hawana uwezo.
Hawana uwezo huo. Nakwambia ukweli kabisa.
Wana wa Brazil mule.
Hawana uwezo. Wa Brazil umeona ulimi ulivyowatoka?
Wakina Ronaldinho.
Na tena nawaambia kwamba tuwe pamoja, tushirikiane, tusiwe kama wenzetu wa mkono wa kushoto wanababaika babaika. Mara wao Yanga kawazuia Pamba. Hivyo kweli wewe babu wewe una akili kweli timamu, unapewa mashine hizi kutembea nazo, unawaoji watu wenye akili. Yanga anaweza kumzuia Pamba kumwogopa? Wewe linakuja hilo? Hamuogopi Simba, atamuogopa Pamba. Wewe inakuja akilini. Hapo watu wa Simba wao wameshikilia tu. Mbona wewe mwenyewe sikuogopi? Sasa wewe na Pamba nani zaidi? Simba na Pamba nani zaidi? Simba zaidi. Mbona simuogopi nikamwogope Pamba? Eh? Umeme wa Tanzania unajulikana bwana. Hakuna mtu asiyoujua. Umeona, unajulikana wazi, mara tayari, mara hakuna. Umeona? Japokuwa bwawa ndio liko kule, lakini bado tunaathirika tu na umeme. Kwa hiyo nawapa hongera Simba kwa kupata kocha Mohamed Morocco. Atawasaidia, nawapa hongera, atawasaidia. Lakini Morocco huyo hapo kwa Namungo tumempiga. Kwa hiyo sasa labda wamemtafuta yule kwa ajili ya timu zingine, sio kwa ajili ya Yanga.
Okay.
Asante.
Shukrani sana.
Asante.